Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa changu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Ee Mungu, uisikilize sala yangu, wala usinifiche nikuombapo rehema. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, Ee Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa changu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa familia ya Babu Saleh Kimario na watoto wako na uzao wake na sote tulioko hapa, tunajumuika na familia hii, tunasali na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na uzima, lakini pia tunawakumbuka waliotangulia mbele ya haki. Na katika nia za misa tutasikia maombi mbalimbali. Tunafanya matanga haya na pekee kwa ajili ya Mama Theressia kipindi cha Noeli. Kipindi cha Noeli ni kipindi cha uhai na uzima, na tunaposali hapa leo, kila mmoja wetu anaalikwa kutafakari thamani ya uhai ya kimungu tuliodhaminiwa sisi, tuliopewa, na tujiulize kila mmoja ni kwa namna gani tunaenzi haya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mungu amezaliwa kwetu Na kuwa kwetu maana yake ametuletea uzima wa kimungu. Sasa uzima huo tunautunza. Tunajua kwamba sisi tunapita, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Na tunaposali kwa ajili ya matanga, nadhani kwa asili na maana ya matanga, sijui, nadhani hata huko mnafanya TARAKEA, ni kuagana na marehemu, sio? Kuagana na marehemu, alafu sote tunabaki salama na amani. Si ndio maana yake, tunaagana naye. Lakini thamani ya Kikristo imeongeza pale, hatuagani na marehemu wetu. Hatuachani naye, maana yake tunakuwa huru kutoka kufanya mambo mengine. Sisi tunaongeza thamani ya Kikristo kwamba tunaamini yule ambaye muamini Mwenyezi Mungu anaendelea kuwa na sisi na kutuombea. Na katika kutuombea huko sisi tunaamini kwamba tuna mwombezi mbele yetu. Na leo tuna Mama Theressia, tuna Proches na wengine ambao wametutangulia. Kwa hiyo tuongeze thamani kwa kile ambacho tunakifahamu. Tangu zamani tumewaheshimu marehemu wetu. Tangu zamani tunajenga makaburi, tunaweka mazingira yao yanakuwa mazuri, tunapalilia na kadhalika. Lakini sasa katika thamani yetu ya Kikristo hapa tuongeze, tutambue thamani hiyo sasa, kwamba tunaamini kwamba kwa vile walitaja jina lake Mwenyezi Mungu, walimwamini Mwenyezi Mungu, wanatuombea. Na tunaomba, tuendelee kuomba sisi kama katika maisha yake kuna madoa bado yako, tunamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe, kwa sababu lengo letu na nia yetu ni kukutana na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, katika uzima wa milele. Ndio sala yetu leo, na kila mmoja wetu sasa, kama nilivyosema, atafakari jinsi anavyoenzi maisha, lakini maisha ya kimungu. Tusiishi kama watu wanaopita tu dunia. Sisi wanyama, sisi binadamu, tuna mwili na roho na kadhalika. Kwa hiyo tuombe sala hili sote tunaposali, tuwe na huo uzima wa kimungu ndani yetu. Katika nia za misa tunamshukuru Mungu kwa afya ya roho na mwili anayoijalia familia ya Mzee Kimario pamoja na familia. Familia pia imemshukuru Mungu kwa kuwafikisha salama siku ya leo. Familia ya Mzee Proches wanaomba neema na baraka za Mungu awajalie wamalize mwaka salama na kuingia mwaka mpya. Familia pia inamwombea marehemu Theresia Proches na mume wake. Imeomba na familia. Wazazi wake marehemu Proches wanamwombea marehemu Proches Polycarp. Familia inamwombea marehemu Yosefa. Familia pia inamwombea marehemu Kalisti Kimario. Familia inamwombea marehemu Alois Kimario. Familia ya Mzee Proches wanamwombea mzee marehemu wote wa ukoo wa Kimario. Kareth Matarimo anamwombea marehemu Josefa Kimario. Priscilla Kimario anaomba kwa ajili ya anamwombea marehemu Theresia Proches. Priscilla Kimario pia anaomba kwa anamwombea marehemu Proches Polycarp. Raha milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Roho za marehemu waamini pate rehema Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
na
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana, e Bwana, utuhurumie Bwana. Bwana, e Bwana, utuhurumie. Bwana, e Bwana, utuhurumie Bwana. Bwana, Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, pia tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo mwana pekee, Ee Bwana Mungu mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. E Mungu, marehemu wanaishi kwako na watakatifu wako wanapata raha kamili kwako. Tunaomba mtumishi wako Teresia na marehemu wa ukoo huu wa familia ya Kimario ambao hawaoni tena mwanga wa jua wapate faraja ya kuona nuru yako milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anashakutana katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza aya ya 13 hadi ya 18. Ndugu, twataka mjue ukweli kuhusu wale ambao wamekwisha fariki dunia, ili msipatwe na huzuni kama watu wengine wasio na matumaini. Sisi tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hivyo sisi tuamini kwamba Bwana Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wanaomwamini. Hili tunawaambieni ni fundisho la Bwana. Sisi tulio hai ambao maana tutatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta, na Mungu naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliofariki wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana.
Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana.
Nafsi yangu inakuonea kiu, Ee Bwana Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, Ee Bwana Mungu wangu. Ee Mungu wangu, nitakusifu mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchafu isiyo na maji. Nafsi yangu inakuonea kiu, Ee Bwana Mungu wangu. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Nafsi yangu inakuonea kiu, Ee Bwana Mungu wangu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitaliinua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Nafsi yangu inakuonea kiu, Ee Bwana Mungu wangu. Maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini wa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu itakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Nafsi yangu inakuonea kiu, Ee Bwana Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, Ee Bwana Mungu wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi hatakufa kabisa hata milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Bethania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa, ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, Je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima. Lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguuni na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaadhimisha misa hii tukiwaombea ndugu zetu marehemu. Yesu alipokuja ulimwenguni alikuja kuleta uzima, kuleta maisha mapya, ili sisi ambao tumekufa kwa sababu ya dhambi tupate kuwa hai na tuishi ndani mwake. Shetani amekuwa na kazi ya kuangamiza maisha ya watu. Ni kwamba hata baada ya maisha ya hapa duniani anatamani kuona mwanadamu huyu asiwe na maisha ya uzima wa milele mbinguni. Lakini Kristo amekuja kutupigania ili tuweze kuwa na maisha ya milele mbinguni. Kwa hivi Kristo anataka tuungane naye. Na tumesikia katika Injili Kristo akiitembelea familia ya Martha, Maria na Lazaro. Na wakati huu alikuwa amepatwa na msiba, ndugu yao, kaka yao Lazaro alikuwa amefariki. Yesu anapata taarifa hizo, anaenda, lakini zinakuwa zimepita siku 4 akiwa tayari amekwisha kuoza kaburini. Na Yesu anadhihirisha utukufu wa Mungu kwa kumfufua Lazaro. Lakini Kina Martha alikuwa na mashaka kidogo kwamba inawezekana vipi. Yesu akamwambia, ukiamini basi utaona utukufu wa Mungu, ya kwamba ndugu yako Lazaro yu hai. Muujiza huu alioufanya Yesu unafundisha ya kwamba yako maisha baada ya kifo, nayo ni maisha ya ufufuko. Na maisha hayo yana maandalizi yake hapa duniani. Yana maandalizi yake hapa duniani. Sisi tunapowaombea ndugu zetu marehemu, kwamba kama kuna doa lolote ambalo bado lipo, tunataka sadaka ya misa takatifu tunayoitolea iwasafishe, iwatakase, waweze kufika mbinguni na wao wapate kuwa waombezi wetu. Lakini pia liko fundisho kwetu sisi ambao bado tuko hapa duniani, tunapaswa kujiandaa. Na maandalizi yetu lazima yawe na mahusiano na Yesu. Tuiangazie hii familia ya Bethania ya hawa ndugu watatu, Martha, Maria na Lazaro. Yesu alikuwa rafiki wa hii familia, na hii familia ilitengeneza urafiki na Yesu. Wakati fulani unaposoma Injili ya Luka, Yesu aliwatembelea nyumbani kwao. Martha akawa anahangaika na mambo ya jikoni, Maria akakaa miguuni pa Yesu akiwa anamsikiliza Yesu. Lakini umeona pia walipopatwa na msiba, Yesu hakuwa mbali, akawatembelea kuwafariji hii familia. Naona Yesu alihusiana na hii familia katika nyakati zile za furaha na nyakati za majonzi. Ndugu zangu, maisha yetu ya hapa duniani yanapaswa kuwa hivyo, kutengeneza mahusiano ya karibu na Yesu nyakati zote, zile za furaha na za majonzi. Na katika kutengeneza mahusiano na Yesu, lazima tuwe tayari kumsikiliza, kusikiliza neno lake. Ndivyo alivyofanya Martha, akakaa miguuni pa Yesu akawa anamsikiliza. Kwa ni mwaliko kwetu kupenda kuyasoma maandiko matakatifu, kuyasikiliza maandiko matakatifu, kuyatafakari na kuyaishi. Tunapoalikwa kutazama, kutafakari juu ya maisha yetu na maisha baada ya kifo, lazima pia tuangalie jinsi ambavyo tumejisimika ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Tunaweza tukaamua kusoma vitu vingi vya kidunia, lakini tukasahau neno la Mungu ambalo lina nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Neno la Mungu linatusaidia pia hata pale tunapoingia katika majaribu, tuweze kupata nguvu ya kushinda majaribu. Yesu alipokuwa jangwani alijaribiwa na Ibilisi, lakini katika majaribu yote alitumia neno la Mungu kushinda majaribu hayo. Kwa neno la Mungu lina nguvu ya kutusaidia kuweza kushinda majaribu mbalimbali. Lakini pili, lazima tutengeneze mahusiano ya karibu na Yesu kwa njia ya masakramenti. Tumebatizwa, tukaweka ahadi za ubatizo. Lakini je, tunaishi vipi ahadi zetu za ubatizo? Kwa Wakristo wengi, pia Wakatoliki, tunajikuta muda mwingi tumeishi kinyume na yale maagano yetu ya ubatizo. Kwa ubatizo tumepigwa chapa isiyofutika milele. Hata tutende dhambi nyepesi na za mauti, ile chapa ifutiki. Lakini tunapotenda dhambi za mauti, tambue kwamba tunapoteza ile sifa ya kuwa wana wa Mungu kwa hali ya neema. Kwa sababu ya ubatizo tunabaki kuwa ni wana wa Mungu kwa sababu ya chapa ile ya ubatizo, ile alama isiyofutika. Tunabaki kuwa ni wana wa Mungu. Lakini kwa neema tunakuwa tumeshapoteza ile sifa ya kuwa wana wa Mungu kwa neema, kwa sababu dhambi za mauti huondoa neema, na tunarejesha neema hiyo pale ambapo tunaamua kufanya toba, kurudi kwa Mungu, tukaungama dhambi zetu na tukarejeshiwa tena ile neema ya utakaso. Hapo tunarudisha tena ile sifa ya kuwa wana wa Mungu kwa hali ya neema. Ni wangapi ambao katika ulimwengu huu na pengine katika mazingira yetu Wanaishi maisha ya mume na mke pasipo kufunga ndoa. Bado hawajafunga ndoa, watoke katika maisha yao ya dhambi na kuishi katika maisha ya neema. Kwamba nakaa tusubirie ile saa ya kufa ndipo tuhangaika kumtafuta padri kwa ajili ya kurekebisha hali hiyo. Wakati nafasi ipo, wakati ndio sasa, wakati wa wokovu ndio sasa. Tusiweke visingizio, si gharama za sherehe na nini. Sakramenti ya ndoa haihitaji gharama hizo kubwa ambazo huwa watu wanazifikiria. Ni vizuri kurekebisha mapema hali hiyo kwa kuungama dhambi na kupokea masakramenti. Kwa hiyo mahusiano yetu na Yesu yawe kwa njia ya masakramenti. Na tukiwa katika hali njema, tupokee pia Ekaristi Takatifu tukiwa tumejiandaa vema kiroho. Si vema kwenda kanisani alafu tukawa ni wasindikizaji tu. Wakati wengine wanakwenda kushiriki meza ya Bwana, basi tunabaki katika viti, katika mabenchi, kwa sababu hali zetu hatujarekebisha. Yako maisha baada ya kifo, maisha ya ufufuo, lakini yanahitaji maandalizi ya hapa duniani. Watakatifu walioko mbinguni, wengine tumebatizwa kwa majina ya watakatifu, hao ni somo wetu, ni waombezi wetu, lakini wanawekwa kwetu kama kielelezo cha maisha bora ya Ukristo. Wamewezaje kufikia mbinguni kwenye maisha ya uzima wa milele? Ni kwa sababu waliishi vema maisha yao ya hapa duniani, walitumia vema muda wao wa hapa duniani, wakitengeneza mahusiano na Yesu kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya masakramenti, kwa njia ya kusali. Ndugu zangu, tusiwe Wakristo wabatizwa lakini bado tukaishi kipagani. Tuamini katika lile neno ambalo Yesu anatuambia kwamba tukimwamini yeye tutakuwa na maisha ya uzima wa milele. Lakini kumwamini Kristo sio tu kusema Yesu ninakuamini, alafu matendo tunayoyafanya, maneno tunayoyatamka ni kinyume na kile ambacho na zile kanuni zetu za Ukristo, kinyume na maisha yetu ya Ukristo. Tunapaswa kuwa ni Wakristo ambao tuko hai. Kile ambacho tunakikiri kwa vinywa vyetu, basi tukiishi katika matendo. Tuwe na Wakristo ambao wako hai. Tumuombe Kristo atupe neema yake ili tuweze kuyabadilisha maisha yetu. Daima tunapowakumbuka kuwaombea ndugu zetu marehemu, tukumbuke kwamba na sisi siku moja tutakuwa marehemu, lakini tutakufa katika hali gani? Tujitahidi kufa katika hali ya neema. Tufe tukiwa ni Wakristo ambao tuna chapa ya ubatizo, kwa tunatambulikana kama ni watoto wa Mungu kwa chapa ya ubatizo, lakini pia ni watoto wa Mungu kwa neema. Tukibaki katika hali ya neema, tukifa katika hali hiyo, basi tutaunganika na Kristo mbinguni milele yote na tutakuwa na maisha yenye furaha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Tusimame kwa maombi. Tumuombee huyu ndugu yetu Theressia na marehemu wa ukoo wa Kimario kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndio ufufuko na uzima. Tukuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tuitikie tukisema, tukuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tukuomba mpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikie hata mara moja kwamba macho na Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu waondoe dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha wa dhambi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tunaomba kujua idadi atakao kushiriki meza ya Bwana. Kiongozi ya hesabu.
Sadaka yangu kwako ee Mungu, ni moyo mnyofu na Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kikanena sifa zako.
Salini ndogo ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana aipokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunaomba sadaka yenu ya kutolea sasa ikupendeze, naye mtumishi wako Theressia apate msamaha wa dhambi zake alivyokuomba, na baada ya kupata shangilie daima pamoja na watakatifu wako na kukutukuza milele wewe mtukufu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa watu na ufufuko wa wafu. Kwa hiyo majeshi ya malaika wanaabudu utukufu wako, wakifurahi milele mbele yako. Nasi tunaomba sauti zetu ziungane nao, tukishirikiana tukisema kwa shangwe.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akawamega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovic Joseph Minde na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Teresia ulimwita kutoka dunia hii, ujalie ili alishirikishwe kifo cha mwanao kwa ubatizo, ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake,
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazama tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani moja kadri mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani ya Bwana.
Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri wale walio kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno. Ee Bwana, sistahili Neno, sema neno moja na roho yangu Bwana itapona. Sema neno moja na roho yangu itapona. Sema neno moja na roho yangu Bwana itapona. Sema neno moja na roho yangu itapona. Natamani sana Bwana ukae ndani ya roho yangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno. Sema neno moja na roho yangu Bwana itapona. Sema neno moja na roho yangu itapona. Sema neno moja na roho yangu Bwana itapona. Sema neno moja na roho yangu itapona.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, sifa zako niimbe, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Ni neno jema kumshukuru, neno jema kumshukuru Bwana, neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru, neno jema kumshukuru Bwana, neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako ewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Haleluya, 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 haleluya.
Tuombe. Ee Bwana, baada ya kupokea mapaji yako ya mbinguni tunakushukuru sana. Vile vile tunakuomba kwa unyenyekevu mfungulie mtumishi wako Theressia minyororo ya dhambi zake kwa njia ya mateso ya mwanao, apate heri ya kufika kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuinamishe vichwa tupate baraka ya Noeli. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Mwana wa Mungu alipojifanya mwanadamu, aliondoa giza la ulimwengu, na alipozaliwa alifanya siku hii kuwa tukufu. Tunamwomba Mungu mwenye rehema nyingi awaondolee giza la dhambi na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya utakatifu wake.
Amina.
Mungu alimtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kuu ya kuzaliwa Mwokozi. Tunamwomba ijaze mioyo na furaha yake na kuwafanya mwatangazaji wa Injili yake.
Amina.
Na mwanaye alipojifanya mwanadamu, Mungu aliunganisha mbingu na dunia. Tunamwomba Mungu ajalie ninyi amani na mapenzi mema na kuwashirikisha na watakatifu wa mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Sasa tutabariki maji na tutabariki tena makaburi yetu. Tuna makaburi hapa na mengine yako nyuma hapa. Moja. Njoo.
Tusimame. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi, na awe rohoni mwako.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu wetu ayabariki maji haya. Tutakaponyunyuziwa maji haya tukumbushe ubatizo wetu. Mungu atujalie tuenende kuwa waaminifu kwa yule Roho tuliyempokea. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, ndiwe chemchemi na asili ya uzima wote wa roho na mwili. Tunakuomba uyabariki maji haya. Tutayatumia kwa imani huku tukiomba msamaha wa dhambi zetu na kinga ya neema yako, tusipatwe na magonjwa yoyote wala kunaswa na mitego ya adui. E Bwana, utujalie kwa huruma yako haya maji hai yatububujikie daima kwenye wokovu, tuweze kukujongea na moyo safi na kuziepuka hatari za roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu kwa wema wako uibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba kila mahali atakaponyunyizwa maji tutakayochanganya na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi, na awe rohoni mwako.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kuyabariki makaburi haya, waweke na malaika wako watakatifu wayalinde. Wajalie kwa huruma hawa watumishi wako wanaolala katika makaburi haya wapumzike kwa amani mpaka utakapowaangaza wakati wa kuwafufua. Wajalie waone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Tena ifana na nyuma.
Leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosa, tutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele.
Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Amina.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Endelea kusoma.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili Ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na ulimwengu mzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na ulimwengu mzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na ulimwengu mzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na ulimwengu mzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na ulimwengu mzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na ulimwengu mzima.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuzilipia dhambi zetu na dhambi za ulimwengu mzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na ulimwengu mzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuzilipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuzilipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu unaishi milele, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu unayeishi milele, utuhurumie sisi na ulimwengu mzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu unayeishi milele, utuhurumie sisi na ulimwengu mzima. Ewe damu na maji viliyomwagika kutoka moyoni mwa Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu, tunakutumainia. Ewe damu na maji viliyomwagika kutoka moyoni mwa Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu, tunakutumainia. Yesu Yesu tunakutumainia.
Tunakutumainia.
Yesu tunakutumainia.